Hey, Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikapate kuweza kukupatia what is it called? Ishara ambazo kama ukiziona kama mtakatifu kanisani, unaona mchungaji wako, nabii wako, mtume wako anafanya hivi vitu, ninakwambia kimbia, run for your life, yani kimbia ukiona ishara hizi. Sasa upate kuweza kuelewa mpaka nimeweza kuzijua, nimezijuaje hizi ishara. Kabla sijaokoka nilikuwa nimeweka lengo niweze kutoka kwenda kujiunga katika chama cha wajenzi huru. I wanted to go and join the Freemasonry. Sasa kabla sijaenda kujiunga, nilikaa chini nikaanza kufanya research, nikaanza kutaka kujua okay, like kuna vitu gani nitapitia ili nikue, kuna mambo gani ambayo nitapaswa kukubaliana nayo, nini nini nini. So nilifanya vitu vingi sana kama research kabla ya kuingia. Sasa katika zile research zangu nikapata kuzijua kwamba kuna ishara ambazo katika hizo ishara zinawakilisha yani zinawakilisha yule mtu husika yupo chini ya hicho kikundi cha wana Freemason. Sasa hichi kitu pia ukapate kuelewa, sio mpaka uwe chini ya Freemasonry uweze kuona hivi vitu, si mpaka uwe umejiunga au wapo katika Freemason ndio wanafanya hivyo. Kuna wengine ni wachawi tu wa kawaida, wengine tu ni waganga tu wa kawaida, na wanafanya hivyo kwa sababu wamepewa order, they have to do it, wanabidi wafanye so that they could be wakapate kuwa na nguvu na uwezo. Sasa niende kwenye hizo ishara. Ukiona mtumishi wako anahubiri, anatangaza neno la Mungu, alafu ana mtindo wa kufanya hivi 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 vitu, nakwambia kuna watu wengi nawakwaza muda huu ambao wapo katika haya mambo. Ukiona mtumishi anaongea, lakini I'm telling you, nakwambia, yani hivyo, yani nakwambia, kuna hii hali hii ya kufanya hivi vidole. Yani ndio Mungu anasema, lakini nini na nini, yani anafanya hivi ishara za kufanya hivi hivi vidole. Ukiona hicho kitu kama ndio desturi ama ni kawaida kumuona anafanya hivyo, mimi nakusihi katika Kristo, chukua miguu yako, kimbia. Hiyo ni moja. Ukiona mtu anaongea like hawatakuonyesha like seriously moja kwa moja wakafanya fanya tu hivi, hawatafanya hivyo. Yaani wanazungumza katika namna ambavyo hata ukiangalia wewe unachukulia ni kawaida tu, kama vile anaongea tu kawaida tu anafanya yeah, la, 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 la. Ama wewe tunaona hichi kitu wasanii wengi ndio wanakifanyaga. Ukiangalia wasanii wengi wanavyoimba nyimbo zao wanafanya fanya hizi ishara, wanafanya fanya hivyo. Ukiona hivyo jua kabisa huyo huyo sio. Hiyo ni moja. Pili ni ishara kufanya hivi vidole vitatu hivi, vidole vitatu hivi. Nakuta watu wengi wanaongea, wanazungumza pale, lakini nataka nikwambie ya kwamba unapaswa kuwa hichi kitu hii sijui nisemeje hii. Unaona wanafanya hivi wengine wanashika mashati yao, wanafanya hivi, wanashika makoti yao, wanazungumza lakini hivi. Lakini nataka nikwambie, nataka nikueleze this, kimbia. Yaani unaona wanafanya hivyo, kimbia. Unajua muda huu ninapozungumza kwa wale ambao wapo katika mambo ya nguvu za giza, ninavyofanya hivi vitu wanasema huyu mjinga naye anatoa siri zetu huyu. Hiyo ni nyingine. Ukiona mtumishi anazungumza anafanya fanya hivi vidole mara kwa mara hivi, anaweka hivi vidole vitatu hivi, kimbia. Kimbia, toka tu, ondoka. Wala hata ufanyi dhambi, ondoka tu. Kitu kingine ni ishara ya pembe tatu. Unakuta mtu anakaa lakini anaweka vidole hivi. Sasa mimi kwa sababu nimeshikilia simu upande huu nashindwa kuzungumza. Anafanya hivi afu mwisho wa siku anaweka na mkono wake mwingine unaunganika. Kwa hiyo inatengeneza kitu kama pembe tatu. Sasa hiyo kinachoitwa pembe tatu hiyo, ukimwona hiyo mtumishi kakaa, hiyo sijui kafanyaje, kaweka hivi mikono yake imeunganika. Wengine wanafanya kama style ya waelewe, lakini ni moja ya ishara zinazoashiria ya kwamba huyo mtu yupo chini yao. Sasa vitu vingine unaweza kuwa unavifanya unachukulia kawaida, lakini hizo ndio ishara zao. Na hizo ni tatu, zipo nyingi. Kuna wengine unakuta ni ile ishara ya kushikilia jicho moja wanaliacha hivi. Unakuta wanauliza, lakini nawaambia ndugu zangu, nawaambia ukweli. Unajua ukiona mtu anafanya fanya hivi mara kwa mara, nakwambia ukweli, kimbia. Nyanyuka kwenye hilo kanisa, ondoka, run for your life, run for your life. Kwa sababu hizo ni ishara tu kana kwamba wanapata kuweza kuambiana kwamba mimi ni miongoni mwa watu wale ambao tunajihusisha na kitu hiki hiki na kile. Mimi ndugu zangu, kabla sijaokoka nilitaka nijiunge chini ya chama huru. Nilikuwa nataka nijiunge chini ya hiyo wanasema Freemason. Na mimi nilifanya research hichi kitu. Leo hii mimi nakusihi, angalia wasanii wengi wa kimuziki ya kidunia, Wasanii wengi katika miziki ya gospel, wasanii wengi katika miziki ya yote hii, kuna watumishi na wengine wengi, utakuta wanafanya hizo ishara kama sehemu ya kuweza kudhihirisha kitu, yani kama ni fashion ama ni mtindo fulani wa kuweka vidole vikapata kwa hivyo. Na wengi tunachukulia kawaida, wengi tunachukulia tu it's like kawaida tu, kwa sababu amefanya, kwa sababu ametenda, tunachukulia ni kitu simple tu, lakini sio kila kitu kina maana, kila kitu kina maana yake. Unapoamua kufanya hivyo vidole vyako, inakuwa ina tusemeje, inaleta maana fulani mahali. Kwa hiyo ndugu yangu, ukijikuta kwamba unaona mtumishi wako anafanya hizo ishara hizi vidole, anaweka pembe tatu, anaweka kama hizo pembe tatu, anashikia vidole, anafanya fanya hivi mara kwa mara, nakwambia kweli, like I'm telling you the truth, mahala hapo si salama. Ukiona mtumishi anafanya hivyo, si mahala hapo ulipo si salama. Lakini kitu kilicho bora zaidi ni kuweza kupiga magoti na kumsihi Bwana akapate kuzungumza naye, kukuelekeza, kukuelewesha kwamba je, hapa ni sehemu sahihi, eneo hili ni sehemu sahihi. Ni heri ukapata kufanya hivyo, kuingia katika hali ya kuomba, kuliko kuweza kujichukulia uamuzi mwenyewe pasipo kwa sababu tu umeniona mimi nasema hivi ama nafanya hivi basi ukataka kuondoka. No, lakini ni muhimu ukiona kwamba kweli mtumishi wako anafanya hivyo sana, nakusihi kimbia, ondoka tu, ondoka tu. Lakini itakuwa vyema ukapiga magoti ukamsihi Bwana, Bwana, mimi sielewi, simuonagi mtumishi wangu kama anafanyaga hichi kitu, lakini natamani nikapate kujua, je, mahali nilipo ni sahihi ama si sahihi. Basi ndugu zangu, ningependa niwatahadharishe, chukua hatua, usikubali tu katika hali ya kukaa tu chini ya madhabahu. Kuna madhabahu nyingine zinajihusisha na nguvu za giza, kuna madhabahu nyingine ambazo kiuhalisia ni adui anayetawala. Sasa wewe ukichukua hatua kusema madhabahu ni madhabahu tu, utapotea. Kuna madhabahu nyingine zimefukiwa vichwa vya watu, wengine zimefukiwa wanyama. Sasa wewe unaposema unaenda kutoa kile kinachoitwa sadaka yako unaiweka mahala pale tu, sikute kwamba unaungamana na ile sadaka iliyokuwa katika nguvu za giza. So mimi nakusihi katika upendo wa Mungu, piga magoti, msihi Bwana, ambia Bwana, naomba niulize kuhusiana na hili eneo. Lakini kama uko Morogoro ama uko Dar es Salaam na ungependa kuweza kupata mahali pa kuabudu, unaweza ukanitafuta na namba zangu za simu ili mradi uweze kunipata ni 07 10 67 91 04. Namba ya simu ni 07 10 67 91 04. Mungu aliye mbinguni akubariki. Amen.